Mzee, kuja kidogo hapa. Kujeni hapa kidogo, habari zenu. Mkuje mkuje. Habari zenu wazee.
Mzuri.
Unajua Biblia inasema tuheshimu wazazi.
Ni kweli.
Mko salama?
Eh.
Mimi naitwa mtumishi Jacob.
Oh, Jacob.
Jacob.
Mzuri kabisa.
Mnaonekana mzuri kabisa.
Asante.
Mimi nashiriki katika kanisa moja inaitwa Pentecostal.
Pe.
Sasa nyinyi naona kabisa mnatembea vizuri.
Sisi ni ya Catholic.
Na kando pia na haya mambo ya dini, mimi pia Mungu amenipatia kipaji cha kutabiri.
Catholic. Eh. Oh.
Mimi ni mtabiri na huwa natabiri mambo mingi sana. Kitabu cha Bwana unajua inasema kabisa na inasema vizuri kwamba kutakuja kuwa na watu ambao wanatabiri uongo, lakini katika dunia hii
Eh. Jesus.
Amen.
lazima ukuwe na watu ambao wanatabiri cha ukweli.
Amen.
Na ili kuonyesha kwamba natabiri ukweli, nyinyi wawili, huyu ni mke wako, ni ukweli?
Kweli. Eh. Ni kweli.
Wajuaje?
Ingen.
Na nyinyi mnaishi hapa Ziwa, si ni ukweli?
Eh. Eh.
Kabisa.
Eh.
Mko na jirani anaitwa David,
David, kongen chitugul.
David.
ako na ng'ombe mingi sana.
Kweli.
Kabisa ukweli.
Hata ndume yenye ile nini ng'ombe yetu ilipanda ni ya David.
Number one.
Eh.
Alafu huyo David kuna wakati miaka ya nyuma hapo ng'ombe yake ilikula mahindi yenu.
Na karibu tukosane.
Mkazozana sana.
Kararan chicho nyun.
Kongen.
Hii ni vitu Mungu ananionyesha.
Kabisa.
Jehova ananionyesha mambo haya.
Eh.
Na sasa unajua nyinyi mkiwa na wazazi wangu, Mkiwa na wazazi wangu, ningependa kuwasaidia sana.
Woi. Eh. Mhm.
Kabisa tutashukuru kabisa.
Eh.
Ningependa kuwasaidia sana. Na mimi nimekisha sema katika dunia hii nitasaidia watu wa Mungu.
Eh.
Kabisa.
Eh.
Na nyinyi ni watu wa Mungu kabisa.
Kweli.
Amen.
Si mzee wewe ni mtu unaenda AIC.
Kabisa.
Na miaka ya nyuma ulikuwa unakunywa sana, lakini ukawacha.
Catholic.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hata huyu kijana Mungu ananiambia mambo mingi sana kumhusu. Kijana kuja hapa. Kuja, ni wewe naita. Huyu kijana simjui, lakini pia nataka nimwambie mambo yake ya dunia hii.
Unamjua?
Eh.
Karibu sana kijana, habari yako?
Ni mzuri.
Yamune weri.
Uko salama wewe?
Salama sana. Unasemaje?
Ehe, mchungaji angepele neno imenishika saizi siwezi nikasalamia mtu.
Eh.
Kijana, habari yako?
Eh, niko mzima sana.
Wewe unanijua mimi?
Mimi kujua sikujua, naona wewe tu ni uko hapa.
Umewahi niona mahali pengine?
Mahali pengine sijakuona.
Si mmesikia amewahi niona kweli?
Hapana.
Sijai kukuona. Yeah.
Na acha nikuulize kijana, si wewe umeteseka hii town sana ukitafuta kazi?
Ehe. Nimeteseka hata sasa ndio naenda kutafuta kazi.
Kijana, wacha nikupatie mambo mengine ya ndani.
Ehe.
Umesema umeteseka ukitafuta kazi, ni ukweli ama ni uongo?
Nimeteseka ndio hata sasa nilikuwa naenda kutafuta kazi kabisa. Kumekuwa tabu.
Na niko na mambo ya ndani zaidi.
Ehe.
Kusema ukweli, hata kiatu umeomba.
Ehe. Ni ukweli, ni ukweli
Si umeomba hii kiatu unaenda nayo kazi wewe?
Na
kabisa.
Nimeomba
Nimeomba Marko, nimeomba Marko
Na kijana umemuomba pia, yeye anateseka tu town.
anapitia mashida.
Wewe ukitumia kiatu Monday, yeye anatumia Tuesday.
Yes.
Wazee, nataka niwasaidie nyinyi wote watatu.
Kabisa.
Na
Wendi wendi.
Ah,
hata hii ibaki ikuwe siri yangu na nyinyi na Mungu.
Toretech.
Amen.
Eh.
nashukuru hapa.
Amen.
Unajua ingawa mimi ni mchungaji, lazima nikuwe na uchoyo kidogo.
Amen.
Lakini patia sisi.
Kweli mchungaji
Patia sisi.
Sasa nataka niwapatie maajabu. Mnaona mkirudi nyuma kabisa muende mpaka pale.
Eh.
Mungu ananionyesha kwamba kuna pesa iko hapo.
Kabisa.
kabisa.
Mungu ananionyesha, usiende kwanza mzee, nataka unisikize na unisikize vizuri ili uweze kupata hiyo pesa.
Amen.
Sijui kama mtaelewana vizuri.
Tunaelewana mtumishi
Ni wewe kijana nataka utangulie.
kabisa.
Sawa sawa?
Amen.
Hauna chochote kwa mfuko.
Tatamaliza.
Sina chochote kwa mtu, sina chochote kwa mtu,
Hauna chochote kwa mfuko. Hauna anything kwa mfuko yako.
sina, ni kipande peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Eh.
Amen.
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 Sasa kijana utarudi nyuma.
Amen.
Utaenda mpaka mwisho kule.
Yes, mtumishi.
Ukifika kule mwisho, sawa sawa, sema maombi mafupi ukiangalia kichaka upande wa kushoto.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Hapo utaangalia mkoba.
Amen.
Kuja na hiyo mkoba hadi hapa.
Amen.
Iko na hela zako Mungu amekuwekea. Uache kuteseka katika maisha.
Asante mtumishi. Nitafurahi.
Usinishukuru kwanza, nataka uende kwanza.
Eh?
Sawa sawa?
Asante.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Uko sawa kabisa?
Niende mpaka pale.
Nataka uende mpaka hapo.
Ehe.
Uko na simu?
Niko na simu.
Apatia wazee simu yako.
Eh.
Usiende kule na simu utakusumbua wakati una serve Mungu.
Sawa. Asante.
Baki na simu yako.
Nitashukuru.
Sasa wewe unaweza ukaenda.
Sawa sawa.
Nibaki nikizungumza na wazee.
Asante mtumishi.
Haya, utarudi hapa hapa.
Amen. Aya, nitarudi
Eh.
Haya haya.
mpaka hapa.
Na mimi nawaweka katika mikono ya Bwana Yesu Kristo ili aweze kuwashikilia na kuwaongeza,
Amen.
Mtumishi, nimefika, nimefika mtumishi.
aweze kuwapanua na kuwaongeza katika jina la Yesu.
Mtumishi, nimefika.
Amen.
Pastor, nimefika.
Kuna mtu anasumbua roho ya Yesu.
Kuna mtu anasumbua roho wa Yesu. Amen. Hebu tusimame.
Amen Pastor.
Kijana umerudi. Lakini kidogo unakosea manake unasumbua neno la Mungu.
Nimefanikiwa Pastor.
Umekisha kufanikiwa.
Pastor, utanisamehe.
Umekisha kufanikiwa wewe.
Nimefanikiwa Pastor.
Umeona ile mkoba iko na nini?
Mashida zangu zote zimeisha Pastor. Nimepata pesa.
Umekisha kuona mkoba iko na nini?
Iko na pesa Pastor.
Nataka uende.
Amen.
Sikiza. Sawa sawa.
Amen.
Nenda hivi.
Ndio Pastor.
Lakini ngoja kwanza.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Unajua hapa ni kuaminiana.
Kabisa Pastor.
Nyinyi mna nini mlikuwa mmebeba? Manake pia nyinyi ningependa muende mpate zawadi zenu.
Mashida zangu zote zimeisha Pastor.
Tulia, tulia kwanza kijana, tulia kidogo.
Oh.
Mko na pesa ngapi nyinyi?
Shilingi 200,000.
200,000.
Ya ng'ombe.
Mungu atawapea zaidi ya milioni. Ile kitu mimi ningetenda mfanye. Huyu kijana wakati alienda aliwapea mali yake. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni Alitupea simu.
Ndio hii Pastor, nimepata.
Ndio hii hata.
Aliwapatia simu. Akawapea simu yake. Sasa wewe kijana, Sawa sawa, nataka wakupatie mkoba yao.
Ndio Pastor. Mnipatie niwashikie.
Patia yeye mkoba yao ashikie. Nataka nyinyi muende.
Hii ni pesa.
Nyinyi mtapata zaidi ya milioni.
Kabisa.
Hii kijana ni zaidi ya ama wacha mimi nikushikie.
Mimi mwenyewe nimeenda na nimepata pesa.
Wacha niwashikie hii.
Na nimeamini.
Wacha mchungaji ndiye awashikie hii.
Kuna simu, tuko na simu.
Na msiende kule na simu, leteni simu.
Iko ndani.
Simu iko ndani.
Ndani tena.
Sawa sawa. Mzee Bakora unaweza ukatembea bila. Unajua Mungu akisha sema amesema, unaweza ukatembea.
Sawa.
Wacha nikushikie. Sawa sawa.
Hata mimi nilienda bila chochote na nikabarikiwa.
Na Utabarikiwa kijana. Lakini pia wewe mama, sijui hizi miwani
Ako na macho.
Ako na shida ya macho, lakini kwa imani ya Yesu Kristo huyu kijana, wacha nikwambie, huyu kijana amepata, huyu mama ataona.
Ataona.
Hebu niachie na specs pia mama.
Nimefunga kwa nyuma.
Umefunga kwa nyuma.
Nimefunga kwa
Sawa sawa. Sawa sawa. Fanyeni hivi, muende mtafanikiwa.
Mtafanikiwa. Kama mimi.
Muende mtafanikiwa.
Amen, kama mimi.
Muende mtafanikiwa. Ingia gari mbio.
Akamwa chepyosani mekase. Bana nyun.
Marabisiek. Pesa imeenda.
Woi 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 woi.
Pesa imeenda.
Akamwa chepyosa. Tanu nguni akamwa ndale ng'alechu.
Kile pastor, sasa alikuwa anasema pea pastor. Akapeana na mimi. Akema na kisa kiruera anu kuno.